Na tunaanza na taarifa kwamba hisia zinazidi kutolewa kuhusiana na hatua ya askofu mkuu wa kanisa Katoliki Philip Anyolo kurejesha mchango wa shilingi milioni 2.8 uliotolewa na Rais William Ruto na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kwa kanisa Katoliki la Soweto eneo la Kayole. Licha ya kanisa kusimama na msimamo wake, baadhi ya wakazi wanahisi kwamba pesa hizo zingetumika kwa njia nyingine badala ya kurejeshwa. Na kama Seth Olale anavyoarifu, kanisa Katoliki limeshikilia wito kwa wanasiasa kukomesha siasa katika madhabahu.
Taarifa kuhusu kukataliwa na kurejeshwa kwa mchango wa shilingi milioni 2.8 pesa taslimu toka kwa Rais Ruto na Gavana Sakaja zilienea kwa kasi miongoni mwa waumini wa kanisa Katoliki la Soweto. Makundi yaliyojumuisha waumini walizungumzia hatua hiyo kimya kimya. Kulingana na taarifa kutoka kwa askofu mkuu wa kanisa la Katoliki Philip Anyolo, mchango uliotolewa kwa kanisa Katoliki la Soweto Jumapili tarehe 17 Novemba unakiuka sheria na mikakati iliyopo. Mchango huo unajumuisha 200,000 kutoka kwa Gavana Sakaja na 600,000 kutoka kwa Rais Ruto kufanikisha kwaya na usimamizi wa kanisa, pamoja na shilingi milioni 2 za ujenzi wa nyumba ya kasisi. Mchango huo umekataliwa na utarejeshwa kwa waliodhamini. Aidha, ahadi nyingine za mchango wa shilingi milioni 3 kwa ujenzi wa nyumba ya kasisi uliotolewa na rais umekataliwa.
Our Governor Sakaja, thank you very much. Mara mbili nilikuwa nakutarajia hapa. Ulituma ujumbe unakuja na ukaomba uwanja. Nilikuwa nasafiri nikarudi nikasema siwezi kuendelea na unakuja. Lakini tunajua siku ya leo ndio siku ambayo Mungu mwenyewe aliandaa.
Walisikia ukisema ya kwamba uko na timu ya mpira, wakasema ya kwamba waambia Bwana Sakaja pia sisi tuwe timu yake ya wanakwaya. Kwa hivyo mimi nakuomba uadapt hii kwaya iwe kwaya yako.
Si mnaona kuna sababu Mungu amenileta huku? Ndio hii kazi ambayo imekwama hapa siku mingi iweze kufanyika.
Hatua ya kukataliwa kwa mchango huu ikiibua maoni miongoni mwa wakazi wa Kayole.
Hiyo pesa mimi ningepewa ningejisaidia nayo. Ungekataa. Na sitakataa, mimi niko na shida mingi sana.
Akawacha hapa pesa ni kumbe aliachia wenye wameshiba pesa, na sisi vijana tunahangaika huko nje, hatuna kazi huko.
Kwa sasa waumini wa kanisa la Katoliki la Soweto eneo la Kayole wanasubiri yatakayojiri baada ya taarifa hiyo kutoka kwa askofu wa eneo hili. Seth Olale, runinga ya Citizen katika kaunti ya Nairobi.